Tuendelee na aina nyingine inayofuata, aina ya nne kati ya aina 10 za wateja na namna ya kuwasaidia kuwahudumia kisaikolojia. Aina ya nne ni mteja mpenda bei che. Hawa tunawaita negotiator. Kuna wateja ambao kwao ubora ni kitu cha pili baada ya kuhakikisha kuwa amepata bei ya chini kwanza. Mteja huyu akija kwako, kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha kuwa anakuonyesha kwa kila namna kuwa bei unayotaka kumuuzia sio halali. Hawa ndo tunawaita manegotiator, mpenda bei che. Huwa wana maneno kama bei hii imeanza lini, mbona wengine wameshusha, imeanza lini tena, mbona juzi juzi ninunua kwa bei fulani, unaona unanifukuza sasa na bei yako, si bei zako sasa zinanizuia, niko kiwango cha chini sana, si utanisaidiaje? Wana maswali kama hayo. Umeshawahi kukutana labda na watu kama hawa? Unashangaa anakuuliza, umeshasahau mimi ni mteja wako eh? Maswali kama hayo. Lengo tu kanunue bei ya chini. Unatakiwa wajue sana watu kama hawa pia. Nia ya yote haya ni kukuonyesha kuwa hawako tayari kununua kwa bei uliowatajia na kuwa wanaweza kupata kwa bei wanayoitaka wao sehemu nyingine. Umeona? Wateja wa namna hii wanaweza kuhama kutoka kwako na kwenda kwa mtu mwingine kwa tofauti ndogo sana ya bei hadi ukashangaa. Kama umeshawahi kukutana nao, hebu andika hapo comment chini, na kama unahitaji chochote kile cha kuendelea kujifunza zaidi kupitia wateja hawa, we andika comment hapo chini, nitakujibu. Wakati mwingine unaweza ukadhania kuwa kuna sababu nyingine na sio ongezeko la bei, kwani ukifikiria ongezeko unaloliona ni dogo sana, lakini kwao wao ni kitu kikubwa sana. Yaani kwao ni kitu kikubwa sana, hata kama imezidi, hata kama utofauti ukawa ni shilingi 1000, hata utofauti ukawa ni shilingi 50 au 100, anahama kabisa, anaenda kununua sehemu nyingine, mpaka ukajiuliza, au nilishawahi kumkosea. Watu wa namna hii kama wanaona hawana nguvu za kukushawishi, mara nyingi wanachotaka wanaweza kuamua kutafuta hata rafiki yao wa kuwasaidia. Kuna watu ambao kila wanapopata kwenda kununua kitu, kuna rafiki yao ambaye wanamjua ni mahiri, yaani ni lazima wamtafute waende naye akawasaidie. Yaani wateja hawa wakishindwa kabisa kukushawishi kuhusiana na kushusha bei, utashangaa wanamtafuta sasa yule mtu ambaye wanamwamini ili waje naye sasa wakusaidie. Utaona sasa pale wanajitetea wakiwa wawili, yeye anatulia kabisa, anakausha, alafu yule msemaji ndo anaendelea kusema. Watambue watu kama hawa. Watambue watu wa namna hii. Mara nyingi wateja hawa ukijaribu kushindana nao kuhusu bei hautaweza kabisa, yaani hautaweza, kwani wao ndio eneo la kujidai, yaani hautaweza kushindana nao. Namna pekee ya kuwafanya wakubaliane na bei yako, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuelezea thamani kubwa ambayo bidhaa au huduma zinazopatikana kwako zitawapa wao kuona kwamba mbona ni bei ya juu, alafu ukija kushusha sasa ije bei ambayo ni ile ile, usije ukaingia loss. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ukimgundua tu huyu ni wa namna hii, kwanza usimtajie bei kwanza, msome kwanza kisaikolojia kwamba huyu ni aina gani ya mteja. Ukishagundua ni aina fulani ya mteja, Alafu anza kwenda naye sasa. Sio kila mteja unamtajia bei ya juu sana, alafu baadaye uanze kutelemka naye mpaka pale kwenye kiwango ambacho viwango vyako vipo, ili usije ukaingia loss. Kuna wengine wateja wa aina tofauti na hii utawafukuza. Jikite zaidi kuonyesha utofauti wa bidhaa yako na jinsi ambavyo itawasaidia sana kutatua changamoto inayowakabili. Wafikishe sehemu ambayo wataona kabisa kuwa bei wanayolipa ni ndogo ukilinganisha na thamani ambayo unawapatia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, tambua ni aina gani ya mteja, alafu nenda naye kisaikolojia namna hiyo. Twende tuangalie aina ya tano. Twende tuangalie aina ya tano, iangalie video ya sehemu ya tano, ujifunze pia sehemu ya tano ya mteja kati ya aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Usisahau kusubscribe, andika pia comment yako hapo chini, like, lakini sasa usinufaike peke yako, share kwa wengine waendelee kujifunza zaidi. Asante.
Weka pia komenti yako hapo chini tuendelee kujifunza zaidi.